Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ndoto unaona mme wako au mke wako anakuacha, anakukimbia, ina maana gani? Kuna watu wengi leo wanaona wanaachana ndotoni, wanagombana ndotoni, wana migogoro ndotoni, wanatengana ndotoni, wanapigana ndotoni na wenzi wao. Sasa inawezekana ni maswali mengi, what is this? Au unaona mwanamke fulani anachukua mme wako, au mme fulani anachukua mke wako, au unaona mme wako anasaliti, mke wako anasaliti. Kuna vitu vingi unaviona ndotoni kwenye ndoa yako. Inawezekana hujajua Mungu ana maana gani. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakuambia Mungu ananena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa nataka leo nikufundishe kwa jina la Bwana wa majeshi namna ya kutambua sauti ya Bwana na ana maana gani na uchukue hatua gani. Sasa unapoota hiyo ndoto, kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, ila Yesu bahati nzuri yupo ambaye yeye analenga kutupa uzima kisha tuwe nao tele, ukisoma Yohana 10:10. Sasa ishara hizo zote nilizokuambia za wewe na mwenzi wako kuonekana kama mambo hayako sawa, ina maana hizi. Cha kwanza ni ndoa kuvunjika. Ina maana Mungu anakuwa anakuonya kwamba usipokuwa makini ukaomba, usipokuwa makini ukapata elimu ya ndoa, ina maana moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa ndoa yako ikavunjika. Lakini pia ni ishara ya migogoro, kutoelewana, ishara ya maumivu ya mapenzi, ishara ya kukosa maono na maelewano, ishara ya kushindana wewe na mwenzi wako ndotoni, lakini pia kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia ni ishara ya shambulio la kiroho, ishara ya usaliti, ishara ya kukosa amani kwenye ndoa, lakini pia ishara kwamba kuna mkono wa adui umeshafunguliwa, ina maana unakuja. Lakini inaweza iwe ni ishara ya uzinzi, ishara ya kusaliti mwenzi wako na ishara ya kukosa uaminifu. Kwa Mungu anachokuwa anazungumzia pale, anakuonesha kinachoendelea. Maana maandiko anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini mwanaume atamwacha mke wake, Amina ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, watakuwa kitu kimoja. Lakini pia maandiko yanasema kwamba uzuri ni ubatili, ila mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Lakini pia maandiko pia yanasema kwamba mwanaume na mpende mke wake ili maombi yake yasizuilike. Lakini Mungu hakuishia hivyo, akasema kwamba mtu anayepata mke anapata kitu chema, kwani atapata kibali. Lakini mwanamke ambaye si mwaminifu ni kama, anasema ni kama uharibifu mifupani mwa mtu. Kwa leo nataka nikwambie, Mungu kwanza anachukia kuachana. Hicho kitu lazima ukisome na ukijue vizuri. Ukisoma Malaki 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho, inakuonesha waziwazi. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Leo tengeneza na rekebisha ndoa yako. Anza kuomba, anza kufunga, anza kuiombea hiyo hali itoke, lakini anza kubadilika na anza kuomba, kwa sababu huenda mwenzi wako hajawa mwaminifu, japo wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo mtu yeyote asiye mwaminifu akianza kufungulia milango ya giza, ina maana giza litaingia na litatesa maisha yake na litavunja ile ndoa. Lakini ukisimama mwenzi mmoja kwenye maombi na ukanitafuta kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maono, kwa ajili ya mwelekeo na kwa ajili ya kutatua migogoro na kwa ajili ya kukupa vitabu vitakavyokusaidia, ndugu yangu, nimesaidia ndoa mamilioni na mamilioni ya ndoa nyingi ambazo zilielekea kuvunjika kwenye masuala ya kiroho na kwenye masuala pia ya kimaisha ya kila siku. Mimi nakupa uhakika kuepuka taraka inawezekana. Mimi nakupa uhakika ndoa yako kuishi kwa amani na furaha inawezekana. Mimi nakupa uhakika 100% kwamba bado Yesu anatenda. Nakupa uhakika, nimeshauri mamilioni ya ndoa nyingi na mahusiano mengi, wachumba wengi wamepata matokeo. Tuna vitabu vya mahusiano zaidi ya 20, lakini tuna vitabu vya kiroho zaidi ya 35, lakini pia tuna vitabu vya utajiri na mafanikio zaidi ya vitabu 25. Usiache kututafuta na kupa uhakika. Ukisoma kile kitabu cha Hosea 4 6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa yangu, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Nakupa uhakika wewe tutafute, nakupa uhakika utapata majibu ya changamoto yako yote, na Mungu atakusaidia kirahisi sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawapenda sana. Yesu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Baba yetu wa mbinguni anakupenda. Mimi nakupa uhakika maisha yako umezaliwa kuvutia, kuwa nyota, kuwa mkuu, kuwa baraka. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27, lakini pia soma kile kitabu cha Mwanzo 12:3 mpaka 4 na 2. Soma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2 amini 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Utajua ninayokuambia haya yana maana gani. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.